Ficha humu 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 humu, ficha ficha humu. Na sasa tumefanya hivi kwa sababu ya hali vile mambo inaendelea huku si kuzuri sana, unasikia?
Mhm.
Na nimekuleta ili ufanye kazi na mimi, kwa sababu nimeangalia wale watu ambao nafanya nao kazi hapa, Wakenya wenzangu, naona wananisumbua sana, na wengine wanarudi wananigeuka, wakienda wakipata ule mpinzani wangu yule ambaye tunashughulika, yule ambaye hanitaki ba yule hataki shughuli zangu za biashara zangu, wanaungana naye kunipiga.
Yes. Yeah. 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 Mm. Mhm.
Lakini wewe najua huwezi kuungana nao, na ile kazi mimi nitakupatia ufanye vile nakwambia, kwa sababu sitaki tena nipate tena umeingia tena katika hiyo grupu ya maadui zangu.
Mm. Yeah. Sawa. Mm.
Unajua hii kazi ndio itakupatia mshahara, ndio itakulipa, itakujengea nyumba yako na kile kitu nataka, kama tutafanya kazi vizuri.
Mm. Mm.
Na kama utaingia kwa wale wengine, ujue mimi nitakutafuta mpaka nikuweke chini, futi 6 chini nitakuweka mimi, kwa sababu mimi ni mzee Amos, najua vile na deal na watu, wewe hujanijua.
Yes.
Lakini ukijaribu tu kwenda kinyume cha matarajio yale nilikuwa matarajio ile niko nayo kukuhusu wewe kikazi, nitakumaliza. Nanielewa?
Yeah.
So wewe usijaribu kukaribiana na hawa, unaona?
Yes. Yeah.
Usijaribu kukaribiana na, unaona hii inanieleza kila kitu.
Yeah.
Ukienda tu makosa kinaniambia.
Kila kitu.
Hizi ni nguvu zangu za mababu, huanga natembea nazo wakati nimekosa jinsi ya kujisaidia na mzee wa mababu yule ambaye tunashughulikianga naye kwa hizi nguvu za mababu, akikosa huwa natumia hii kwa kunisaidia.
Ni ngumu. Yes. Yeah.
Kwa hivyo chochote utakachokuwa unafanya, nikiguza tu hii, unaona kaka mwezi kadogo kako hapa juu, nikikaguza tu hivi kananielezea fulani ako mahali fulani, anafanya hivi, anafanya hivi, na mimi utaniona nimetokezea.
Yeah. Yes.
Unanielewa? Kwa hivyo be very careful.
Yes. Mm.
Sitaki nikupatie kazi ambayo utashindwa. Naye kuna watu fulani pia ambao wanakuja na ujanja, anaweza kukudanganya, chukua hii kitu, chukua kile, kuja tuende huku, tuende tufanye hivi, na wewe ufuatilie. Ukifuata pia wewe unapotea, unapotea.
Yes. Yes.
Saa hii watu wanatafuta wengine kupitia kwa wengine, na wakikujaribu kukuuliza mimi niko wapi, usijaribu kusema.
Yeah. Ndio.
Wakikuuliza huyu mzee Amos, unajua mahali yako, namwambia hata huyo mzee Amos sijui huyo mtu mnaniuliza.
Yeah.
Na usijaribu kusema unanijua.
Eh, eh.
Kazi tunafanya kisiri.
Kisiri. Yes.
Kisiri.
Eh.
Unasikia?
Eh.
Tunafanya kisiri. Ukikufa ukufe peke yako. Usijaribu kusema najua mahali mzee Amos yako, naweza kuwapeleka kwake, naweza kukutana kwetu ni msituni. Unanielewa?
Yes.
Kukutana kwetu na wewe ni msitu.
Msituni.
Sitaki ujue nyumba yangu mahali iko, na mimi sitaki kujua nyumba yako mahali huko, kwa sababu nikitumia hizi nguvu
Eh.
zinatenda nikikutaka na kuita kupitia kwa hizi nguvu, na unakuja na tunaongea, tunashughulika, na tukimaliza kazi unaenda kazi yako, mimi naenda kushughulika kazi ingine.
Sasa. Ingi.
Kuna watu ambao tunafanya nao. Kuna binti mwingine namuita Mama Malindi na haya wewe haya, na hawa ni nani? Haya ni mizigo hizi. Haya, na hizi ni mizigo nazo. Nani ameleta hizi mizigo huku jameni? Eh? Kuna mtu amepoteza kazi. Kuna mahali mtu amepoteza kazi haki. Kusema tu kweli, kuna mtu amepoteza kazi mahali. Hizi mizigo haziwezi kuja tu hapa bila kuwa na watu umuhimu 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 humu humu humu. Hey, vijana. Na hawa ni binadamu kweli ama? Hebu. Waje. Nimeshangaa. Hawa ni mizigo lakini hata hawaongei, hata hawachungulii mtu yeyote. Sasa tafanyaje? Eh? Tafanyaje hawa watu? Hii mzigo tafanyaje?
Ndio.
Wamaliza? Hapana, lazima kwanza tujue ni kitu gani kinaendelea katika huu msitu. Tunaweza kuwa tumetegwa. Tunaweza kuwa tumetegwa mahali na sisi hatujui. Lazima tuwe makini sana kwa vitu kama hizi. Haya. Haya. Ingine tena ndio hii. Haya. Kitu gani kinaendelea kwa huu msitu jamii? Kwani kuna watu wanatuchungulia mahali tupo? Kwani kuna watu wanajua kile tunafanya hapa? Na ni nani huyu anaweza kuwa kwa nyuma yetu? Hebu tuangalie angalie humu, hebu tuangalie angalie kama kuna watu humu. Unajua mimi nashangaa hizi vitu za hapa zinafanyikanga tu kimiujiza miujiza. Hata hebu angalia, hebu angalia angalia huku. Hebu na uende uangalie, uangalia. Hey, nyinyi watoto. Hey, nani amewatuma huku? Nani amewatuma? We, usikaribie. Usikaribie. Wacha. Kwanza wacha, wachana nayo. Na ni mizigo poa hizi za kutuma. Na ni mizigo nao. Kuna jambo linaendelea katika hii msitu. Sijui kuna nini kinaendelea. Kwanza tuangalie angalie kidogo. Jameni, hao watu wamejificha wapi? Enyi, hebu jitambueni, mko wapi? Mimi Mzee Amos niko hapa. Siogopi kuongea na nyinyi. Hebu jitumeni mkuje tuangalie, tuongee kama kuna jambo lolote.
Tumewapata. Tumewapata. Tumewapata.
Kwani hebu.
Tumewapata.
Kitu gani kinaendelea? We, kitu gani kinaendelea? Hebu. Kwani wako na radi? Hao watoto wako na moto? Wako na kama umeme hawa? Na hizi ni mizigo lakini hazishikiki hizi. Hizi ni mizigo zile zinafaa tupeleke na hazishikiki. Sasa tutasaidikaje? Kuna jambo linaendelea hapa. Kuna watu wanatupiga vita hapa. Hii si jambo la kawaida. Mizigo zote zile zinakuanga humu msituni haziwezi kuact vile zinafanya vituko. Hizi si za watu wa kawaida. Hizi si mizigo za kawaida. Hizi ni kama mizimu tumetumiwa hizi. Zimekuja kwa mfano ya mizigo lakini si mizigo hizi. Hizi ni mizigo. Haya. Hebu enda uangalie hii vitu, hii mizigo kwani ni kitu gani kinaendelea? Hebu chunguza vizuri. Na ukiguza wako moto, wako moto moto kabisa kama stima. Ukiguza wanakuchapa shock. Hawa ni watu, umesikiaje? Wako moto. Kwani hao ni binadamu au ni viumbe vingine hivi? Lakini mbona viko na moto moto? Hebu kuja pole pole, hebu tuangalie. Nini mbaya? Hii ni shida gani iko hapa? Huenda kuna, sijui kama kuna mtume, sijui kama kuna jamaa ambaye pia tunapingana naye katika hii kazi. Unajua tangu nguvu zangu ziniishie, tangu binti yangu achukue nguvu zote. Hii hata hii uko nayo si nguvu ya kawaida. Hii tu ni ya kidogo tu. Hainisaidii sana, lakini zile nilipatia binti yangu ndio nguvu zilikuwa za nguvu kabisa. Ningejua hawa watu ni akina nani kama ningekuwa na hizo nguvu ambazo binti yangu alitoroka nazo.
Ningejua hii viumbe gani hizi, kwa sababu hizi viumbe vya kawaida. Hizi ni mizimu kwa njia ya mizigo hii. Ni viumbe lakini vimetumwa kwa nguvu za kimizimu. Lakini sina nguvu ile ya kawaida. Sasa sijui nitafanyaje, na sitaki kurudi hiyo njia tena, kwa sababu tena kwenda kubishana na binti yangu itakuwa ni vita vingine vya kuua na vya kufa na kupona. Na vile niko nitajaribu kutafuta jinsi nitajisaidia. Na wewe usiwe na haja, usiwe na shida. Wewe utakuwa na mimi mahali popote utakapoenda. Nikikwambia enda unaenda, nikwambia rudi unarudi, nikwambia fanya hili unafanya, mpaka wakati tutafika mwisho wa shughuli ya hii kazi tuko nayo. Na wacha tu tuangalie polepole. Haya, angalia ingine tena, angalia. Haya, ni kitu gani kinaendelea hapa? Huyu naye amebebwa, ni shida gani iko na hawa watoto? Hizi ni mizigo aina gani? Eh?
Wewe mzee, yaani wale watoto ambao mliwaua, Mtume aliwaamrisha. Sasa mtume mkubwa wako.
Oh. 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 Kijana, hebu songa huko, hebu jitokee hapa, hebu jitokezee hapa. Hawa ni wale watoto tumeua, tukiwauza, tukitoa viungo vyao, tukaenda tukiwauza. Hizi ni mizimu za watoto wale tumeua. Watoto hawa wote, na si hawa, kuna wengine wengi kuliko hawa. Hawa ni wachache tu wametumwa kuja kutuonya yale makosa tumeyafanya. Mimi Mzee Amos, hakika kama hivi ndio mambo yalivyo, ninagairi kwamba hii kazi huenda nikaiwacha. Kama hii ndio hali ambayo imetukia katika maishani mwangu kuhusu yale yote nimetenda, ninagairi kwamba nitaiwacha hii kazi. Hai. Ndio sababu ukiwaguza unasikia kama kwamba unaguza.
Vijana, njoni hapa na mlete mkubwa wenyu.
Taratibu, taratibu, taratibu kijana, usiende na haraka. Taratibu, taratibu.
Niliwaeleza, Junior ndiye mkubwa wenyu. Junior ndiye atakaye walinda mahali popote mtakapokuwa. Huyu ndiye kiongozi wenyu. Nadhani mnanielewa. Junior, nadhani wamekufikisha vyema. Basi mshukisheni.
Unasikia naitwa Mtume.
Vijana,
Mtume.
Ndio.
nadhani mnanisikia.
Ndio.
Hawa ndiye waliowaangamiza. Hawa ndio waliowamaliza.
Ndio.
Kutoka Malindi, kutoka sehemu zote, mahali ambapo litolewa ama mahali ambapo limaliziwa. Hawa ndio na ambao waliomaliza. Hawa ndio na ambao waliotoa roho zenyu. Nadhani mnanielewa.
Ndio.
Watu hawa twafaa kuwamaliza. Mwafaa kuwamaliza.
Ndio.
Mwafaa kuwakosesha amani kabisa.
Ndio.
Ila msifanye chochote bila ndugu Junior kuwaeleza. Ndugu Junior, uko hapa kupambana na mzee huyu. Pambana naye. Pambana naye, nimekupa uwezo.
Hapana, msitukaribie. Jameni, msitukaribie. Msitukaribie nyinyi watoto, msitukaribie. Msitukaribie tafadhalini, msitukaribie. Hatutarudia tena.
Mbebe, mbebeni mlete pande hii. Mbebeni mlete pande hii.
Amos, Amos, Amos. Nini natendeka jameni?
Vijana,
Usiniue.
Ndio.
kuna yule na ambaye alikuwa naye pia, mwendeni mweke chini, mfuateni mahali alipo. Mbona mnacheka vicheko vya ajabu? Mwekeni chini na mtulie. Mna vicheko utadhani ni nyani na ambao wanang'ang'ania dizi moja. Mwache upuzi. Nadhani mnanielewa.
Ndio.
Mwache nini? Sijawafunza namna hiyo, nimewafunza kusaidia tu, kusaidia wale ambao wanahitaji usaidizi, wale ambao wahitaji achana nao. Nadhani mnanielewa.
Ndio mkuu.
Ndugu Junior, watoto hawa kuna yule ambaye amekuonesha kiburi. Kunaye? Nauliza, kunaye? Hamna. Na mbona unaongea ni kama hauna sauti? Ndugu Junior, umepewa chakula? Basi ndugu Junior, nataka umtese mzee huyu. Nataka nimweke kwenye mateso. Mtese mzee huyu. Ninyi wengine mtulie. Ndugu Junior, mtese mzee huyo na kijana huyu. Tumia nguvu zako. Na uzitumie kwa makini.
Imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha, imetosha, imetosha.